Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, hapa ninakuletea maneno ya mwisho au ujumbe wa kocha wa Yanga Ramovic kwa uongozi wa Yanga, pia mashabiki ambao wanasapoti klabu ya Yanga. Kama unavyojua ameweza kutoa ujumbe huu baada ya kuachana na Yanga na inasemekana kwamba tayari amevunja mkataba na timu hiyo na tayari atajiunga na Waarabu CR Belouizdad. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram anaenda kwa jina la Sead Ramovic 79 au 79 alianza na kusema I want to express my deepest gratitude to the president for the trust, support and incredible opportunity to be part of this great club. His vision and leadership have made my journey here truly special, and I will always be thankful for that. To the players, staff and supporters, thank you for your passion, commitment and belief. My time at Young Africans has been one of the most beautiful and enriching experiences of my life. This club has a bright future, and I have no doubt that I will continue to achieve great things. Keep pushing, keep believing and keep making history. Asante sana and all the best. Haya ni maneno ya Sead Ramovic ambapo aliweza kusema kwamba napenda kumshukuru rais wa club kwa uaminifu, kuniamini, kunisapoti na kuweza kunipa nafasi adhimu kabisa katika klabu hii. Maono yake na uongozi wake yameweza kufanya safari yangu kuwa maalum na siku zote nitawashukuru wachezaji, staff na wale ambao wanisupport klabu ya Yanga. Nashukuru kwa passion yenu, commitment yenu na uaminifu wenu kwangu. Muda wangu wa Yanga tayari umekuwa moja ya muda mzuri kabisa katika maisha yake. Hii klabu ina future nzuri, yani ni kwamba huko mbali itakuwa ni nzuri zaidi, hakuna anaye anashaka na hilo. Lakini pia anasema kwamba siku zote endeleeni kuchukua vitu vikubwa, yani kama ni makombe, lakini pia keep pushing, keep believing, yani endelee kuamini, lakini pia endeleeni kuweka historia. Kwa hiyo alikuwa anawashukuru wachezaji wa Yanga na pia mashabiki ambao walikuwa wanamsupport. Kwa hiyo ujumbe huu umeweza kupokelewa kwa masikitiko kwa mashabiki wa Yanga kwa sababu tayari tunaona baada ya Gamondi kuondoka akaja huyu aliweza kuwasaidia akapata Community Shield au sio, lakini baada ya hapo tunaona ameamua kuondoka. Sasa maoni waliosoma ujumbe huu mashabiki wa Yanga wameandika this too bad for Young Africans, sometimes it's not okay somewhere in Young Africans, anyway best wishes, kwamba hii sio nzuri sana kwa Yanga kwa sababu kuna sehemu haiko sawa. Kwa hiyo anyway aende kwa amani huko anakoenda. Wanasema everything is okay, he has got a big big offer, let him go, this is the future, kwamba tayari mwacheni aende kwa sababu tayari amepata ofa kubwa. Mwangesema gusa achia twende Algeria, German machine all the best. Kwamba tayari anaelekea kule Algeria. Mwingine sema all the best, Allah will give you the best than what you have lost coach, Allah the best on your way, kwamba Mungu akuongoze kule unakoenda na katika mafanikio yako. German machine all the best coach, thank you for your concerning Ramovic. Wanasema why didn't you finish the season coach? Kwa hiyo kwa nini hujamaliza season? Sina mengi, dondosha maneno kisha na subscribe.